Kama una mpango wote ule wa siku moja kwenda kuishi nchini Turkmenistan, isikilize hii vizuri, isikilize. Katika makosa ambayo usijefanya ni kuingia barabarani na gari ambayo una rangi nyingine yoyote tofauti na rangi nyeupe. Katazo lilitoka nchini humo tangu 2018 kisha kuongezwa hadi 2020 kuwa ni kosa kisheria kwa raia wa nchi hiyo kumiliki gari ambalo rangi yake ni tofauti na rangi nyeupe.
Ibwana.
Rais Gurbanguly Berdimuhamedow inatajwa anapenda sana rangi nyeupe, yani mwamba na vitu vyeupe damdam. Na kabla kuingia madarakani na ulingo pia wa kisiasa, huyu mwamba aliwahi pia kuwa daktari wa meno na ni mbobevu pia kwenye upande wa meno. Sasa kama amekuwa akipendezwa na weupe weupe hivi, na alipoingia madarakani akawa anakereka pia kuona vitu visivyo na rangi nyeupe barabarani, na ndipo akatoa katazo hilo mara moja. Na kwa wananchi ambao kabla ya katazo hilo walikuwa tayari na magari ambayo wanaishi nao kwa muda mrefu na hayana rangi nyeupe, rais alitoa miezi kadhaa fasta waende kuyabadili rangi.
Ibwana.
Na kwa raia, kama huwezi kwenda kulibadili rangi gari lako na kuwa jeupe, basi lipaki nyumbani ulipandie maua. Gurbanguly mwamba ujue. Kuonesha ni kama kumuunga mkono presida. Gereji mbalimbali na hata vituo pia vya mafuta nchini humo vimekuwa vikizuia kuwapatia huduma watu wasio na magari meupe, na hata barabarani trafiki hana stori mingi na wewe, akijua tu kwamba amekupiga mkono na gari lako sio jeupe. Na kwa kukutwa na kosa hili pia linaweza kupelekea mtu kupigwa faini, kufutiwa leseni na hata pia kufungwa gerezani kwa muda kwa mashtaka ya kuwa amekiuka pendekezo la rais. Na hata pia raia ambao hawana magari wanatakiwa kuwa makini sana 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 pale ambapo anaenda kupanda usafiri wa umma, aidha daladala, na hata mtu akiwa amerequest, angalia kwanza gari ambalo umerequest ni jeupe, kisha upande, kwa sababu mkikutwa na mkakamatwa na gari hilo, wote wawili mnafunguliwa kesi hata kama uliomba lift.
Ibwana.
Hicho ndo chuma Gurbanguly Berdimuhamedow, rais ambaye alionekana kuja na vingi visivyowanufaisha raia wake Turkmenistan tangu alipoingia madarakani mwaka 2006 na kukaa pia kwa miaka 16 hadi mwaka 2022 ambapo alimwachia madaraka mtoto wake Serdar Gurbanguly Berdimuhamedow, ambaye ni kama pia anafuata nyendo za mdingi wake na amekuwa pia akilalamikiwa kwa kuwa mkandamizaji wa demokrasia nchini humo, kuteua ndugu zake na familia yake madarakani, lakini pia kubaki na msimamo wake wa kuitaja rangi nyeupe kuwa ni favorite color nchi hiyo kwa sababu mdingi wake au baba yake alikuwa akiipendelea. Vipi hii sheria ikija nchini kwamba ndinga zetu zote ziwe jeupe tutawezana kweli au magari tutayapaki nyumbani kuyapandia maua?
Ibwana. What?
ST Bongo, nyumbani kwanza.